Naam, Lemoka anasema ukiona amerembeka jua amegharamika, sio? Naam, kwenye ile methali ya leo ni kwamba ukiona vyaelea jua vimeundwa. Sijui unaifahamu vipi maana ya methali hiyo, at Lemoka?
Umeanza na kusema kwamba ukiona amerembeka jua amegharamika.
Garamika.
Na mimi nasema kwamba hufa hujaumbika. Ukiona vyaelea basi jua vimeundwa, ni kwamba watu walichukua muda wao na nguvu zao kuweza kuona kitu ambacho kinastahili ama wao ambacho wanakistahili kukifanya kinakuwa jinsi ambavyo kilivyo. Hakijaamka tu, hakijatoka popote ambapo kimetoka, lakini kimeshughulikiwa vilivyo.
Na bila shaka mtazamaji, ukimwona mtu ana mafanikio yoyote, ukiona mtu anavutia kwa njia yoyote ile, ukimwona mtu kwa mfano ana utajiri, wako wale ambao labda walipata utajiri kupitia kurithi na njia za mkato, lakini wengi wao ukiona mtu ana mafanikio yoyote, alivyosema Lemoka ni kwamba mafanikio yale hayakushushwa tu kutoka mbinguni.
Njia za mkato.
Mtu yule kuna mengi ambayo yamepitika, wanasema behind the scenes. Hujui labda alikuwa anaamka saa ngapi, anafanya nini, mikakati gani, alitoka kijasho ndio akapata yale aliyoyapata.
Alifanyia kazi.
Lakini sijui Wakenya wanasema nini kwenye mitandao ya kijamii.
Wana mengi tu balo na Lemoka, na sio tu kwenye methali bali kuna jumbe nyingi. Anasema anaitwa Anthony Andrew, anasema methali hii ukiona vyavutia au vina muonekano mzuri jua vimegharamikiwa ipasavyo. Wengine wanasema wanatazama kutoka maeneo mbalimbali. Ukiona kikinawiri kimegharimu. Huyo ni Mbogori Maiki. Halafu kuna huyu anasema king'aacho bila kutengenezwa na mtu, kinachong'aa kinatengenezwa na mtu na bidii yake. Anasema anaitwa Tesla Owen. Halafu kuna nani mwingine? Nafikiri nisome wa mwisho. Asusa Mutua anasema maana ya methali hii ni kwamba usije ukaona mambo ya mwenzio yanaenda vizuri ukaona ni kawaida ama ni bahati. Pia amefanyia kazi na huenda amechukua muda mwingi au nguvu nyingi kutekeleza mambo hayo. Na kando na hayo, mtazamaji, tunasema jumbe zenu, asante sana kwa jumbe hizo. Kuna jumbe kuhusiana na afisi mla watu kutoka maeneo ya Juja, ukisema kwamba swala hilo litatuliwe. Unasema wanaitwa Kiangwi Isaia Gitekwere. Tunasema asante sana kwa ujumbe huo mtazamaji. Kwa sababu ya muda, kunao wengi wanao zungumzia swala la maafisa wa polisi kuongezwa mishahara, lakini kwa sababu ya muda mtazamaji, naomba tufunganye hii leo. Mimi naitwa Gladys Mungai, kwa heri.
Mimi naitwa Ahmed Juma Balo, ukipenda niite AJB Brian Muraro, amekuwa msaidizi wetu kwa upande wa lugha ishara. Hadi wiki ijayo, assalamu alaikum.